Stori na zake. Imefika kaa saa 11 hivi, mi nikamwambia nyumba tumerent kwa pembeni kwa kama nyasi zinatoka sasa, sehemu za nyasi zinakuja kwenye ukuta wa nyumba. Twendeni tufuatie majembe tutoe. Tukaanza kutoa tukamaliza. Tulivyomaliza tukasema okay, tumemiss kucheza rede, sasa tuko watu watatu tucheze rede. Tukaanza kucheza rede hapa na pale. Imefika kaa mpaka saa 12 kasoro.
Mm.
Mwenye nyumba akawa amekuja pale kutusalimia. Alivyoondoka sisi tukaendelea na rede. Tumecheza, tumecheza, tumecheza. Mi nikawa nawaambia kwamba kuna smell kama ya ubwabwa mnaisikia. Mdogo wangu akawa anasema kutakuwa kuna nyoka. Hamna kwa sababu nyumba yetu haina jirani. Jirani ni mwenye nyumba, na kutoka nyumba ya mwenye nyumba mpaka nyumba yetu pana mwendo. Yaani nyumba yetu iko kabisa bondeni na mto Mzinga, hapo tulikuwa tumepanga. Na ni sehemu ambako kuna nyasi nyingi.
Nyoka na hiyo harufu vinaendana vipi?
Huwa watu wengi wanasema kwamba nyoka anakuwaga na harufu kama ya wali ama ubwabwa au mchele ambao umeoshwa.
Mm. Lakini hii inakuwaga inatokea, unaweza ukapita sehemu hivi, sehemu ambao hakuna hata makazi ya watu, labda ni kapori hivi au kanini, lakini unahisi kuna harufu nzuri hivi inatokea kama ya wali hivi, tena wali nazi, kumbe uwaga ni nyoka.
Watu wengi wanasemaga ni nyoka, na mimi pia nimezoea kusikia hivyo.
Mm.
Na kulingana na mazingira, ni mazingira ambayo viumbe wadudu kama hao kuishi inawezekana sana, kwa sababu kwanza ni nyumba imejengwa sehemu, lakini bado mazingira yake ni ya nyasi, miti. Kwa hiyo yani tunakuaga tuna tahadhari sana na hilo.
Mm.
Basi tulivyoanza kusema kuna harufu kama ya nini, sasa kila mtu akawa anapapasa macho kuona itakuwa ni nini. Huku tunacheza rede. Hasa nyumba yetu kuna sehemu ya geti ambalo ni sehemu geti ambalo yani ni kama walipimia gari. Gari ikipita tena usipopita vizuri unakuangua pembeni na pembeni. Yani ni eneo la kupitisha gari tu. Yani ni geti dogo tu la kawaida. Sasa huku pembeni kuna banda kama ambalo watu walikuwa wanafugia kuku alafu wakaacha. Tumeendelea kucheza, tumeendelea kucheza, sasa mpira ukaingia kama chini ya lile banda. Ule mpira tunachezea redi ukaingia kule chini ya lile banda. Kwa hiyo sehemu ya kwenda kuutolea ni kuzunguka kuingilia mlangoni kuingia huko ndani ya banda. Sasa akaingia Witi, akachukua ule akaingia ndani kule kwa ajili ya kuchukua mpira. Alivyoingia akasema mtu aliyepo nje ndo anaweza kuchukua, hata humu ndani siufikii. Akarudi. Sasa mimi naenda kuinama kwa nje ili kuchukua ule mpira, yani pale mpira ulipo pembeni palikuwa pana nyoka mkubwa. Yani nyoka kama mweusi.
Hapo ambapo mpira umekimbilia.
Hapo hapo mpira ambako ulipokimbilia. Sasa Witi mpira ikauona kwa juu, alafu kuna tofali ambalo ndo kama limetengeneza sakafu kwa ndani. Alafu baada ya ile tofali kuna kama upenyo wa pembeni huko. Kwa hiyo ukiwa kwa ndani mpira unauona, lakini chini ya tofali kule ufanyeje? Upaoni. Na ukiwa huku nje unaona chini ya tofali, lakini kwenye mpira upaoni. Kwa hiyo mimi nilivyoinama sasa nitafute mpira, ndo nikamuona yule nyoka, nikatoa mkono kwa haraka. Nikamwambia mbona kama nimeona nyoka. Ilikuwa imeshafika kama saa moja kama kasoro.
Mm.
Tukaenda kuchukua tochi ya simu. Tukamulika. Kumulika kweli ni nyoka, tena nyoka mkuu. Tunaona tu maeneo ya kichwa kwa sababu kichwa kilikuwa kina move. Huku sehemu nyingine yani kunaonekana kwa mbali. Sasa hatujui kwamba ni yuko shimoni au yuko chini ya lile tofali sana, yani hatuelewi. Sasa wote ni mabinti, kila mtu anaogopa.
Mm.
Yaani sisi tulivyomuona kwenye kichwa tu tukajua atakuwa ni nyoka tu mkubwa kiasi. Yaani mkubwa anavumilika, yani ni mkubwa ambaye sisi tukisema tujikaze roho tutamuua au tutamfukuza.
Mm.
Tukakaa. Basi tukapata wazo tuende tuwaite watu kwa mwenye nyumba kuna wakaka ambao wanakuaga kwa ajili ya kufuga. Wanakuaga wawili. Ngoja tukawaita wakina Shukuru, akawa anaitwa Shukuru. Ngoja tukawaite. Tulivyoenda kumbe na wenyewe walishaondoka kwenda kutembeza maziwa. Wanatembeza maziwa fresh jioni. Tukarudi. Nyoka yuko pale pale. Mimi nikasema tupige kwenye bati pale, kelele zitamsumbua, atafanyaje? Ataondoka. Kila tukirusha mawe tukipiga pale kwenye bati, aondoki. Kila tukipiga amekaa pale pale, lakini ana move, sio kwamba amelala au amefanyaje, kichwa kinacheza.
Amekaa tu ametulia.
Kinatoka huko nje kinarudi ndani, kinatoka nje kinarudi. Kilivyokuwa kinachungulia kwa nje ndo tunamulika vizuri, ni nyoka mkubwa, sio nyoka mdogo.
Mm.
Tunaendelea kupiga tu mawe, tunaendelea kupiga tu mawe. Pembeni na pembeni hamna watu, mpaka sehemu ambako ni gengeni ndo kuna watu, na kwa usiku palikuwa ni mbali. Yaani ni nyumba ipo pembe, yani karibia na mto Mzinga kabisa. Maji ya mto Mzinga yakiwa mengi, yakiwa yanashuka unayasikia. Kwa hiyo kutembea kwenda kufika sehemu ambako kuna genge, kuna watu, ni eneo
Mm.
Yaani ni umbali na kuna site tu za watu ambazo hazijakamilika, yani majengo tu watu wanajenga lakini hayajakamilika. Tukakaa tukakaa tukakaa. Sasa tunawaza tufanyeje, tuingie ndani. Wengine wanasema kwamba atakuja ataingia ndani, tusimuache hivi hivi na hivi. Mwisho akaanza kutoka anakuja upande ambao sisi tuko, na kutoka hapo alikojificha na mlango wa kuingilia ndani kwetu ni jirani. Kwa sisi tumekaa tu kibarazani hapa tunamwangalia. Akaanza kutoka kule anakuja usawa wetu sisi, tukakimbia ndani. Witi alikimbia kitandani. Mdogo wangu alipanda juu ya kiti. Mimi ndo nilikosa position, nikawa nimesimama tu pembeni ya TV. Naangalia sasa kama anakuja, mimi nilikuwa nimebeba tu fagio.
Hamjafunga mlango.
Hatujafunga mlango, kila mtu anawahi kuingia ndani, mlango tena tumeuacha. Yule nyoka akasogea, akasogea kabisa sehemu ya wazi panakoonekana. Akajisokota pale yani karibia anapanda kabisa kibaraza cha kuingilia ndani. Tukiwa ndani tuna maki hiki ni nini? Tunasikia getini, tunaona mwanga kwanza kwenye dirisha, mwanga wa gari, yani jamaa yangu ndo anakuja. Kwa hiyo zile taa tukajua kabisa ni mtu fulani. Sasa taharuki kuna nyoka, taharuki kuna Witi ndani ambaye anatakiwa afichwe. Yaani tukawa kama kuna sintofahamu, unajua ile kurupu kurupu. Mimi nikawa namwambia Witi huyu ndo mtoto mwenyewe. Huyu aliopo huko nje akija atamuua, mimi namwambia. Yaani huyu mtu akija huko yani wadudu wadudu kama wanaga muda nao, dakika 0 tu atamuua. Sasa ndio simu yangu sasa inaita kuja ufungue geti. Mimi napokea simu ya kuja ufungue geti, Witi naye anapigiwa simu na mtaalamu. Sasa mbona mnakimbia? Yule mtaalamu anamwambia sasa mbona mnakimbia?
Mkimbia.
Sasa hii simu yangu ya kufungua geti mimi sikuongea, ikabaki ipo hewani nasikiliza story ya Witi. Mtu huko anafoka kuja ufungue geti, mbona ufungue geti? Mimi sasa akili yangu haipo kwenye simu, naitika tu lakini mimi nasikiliza Witi anachosema kwamba tunakimbia, wewe umetuonaje? Yaani concentration kwenye simu yangu ikaisha kabisa. Nikawa nasikiliza huku. Huyu mtu akamwambia sasa mbona unakimbia? Mchukue huyo nyoka akamweke kwenye zile kanga ambazo umefanyaje ulisokota.
Amchukue ambebe yeye kabisa.
Ambebe amchukue. Fanya haraka, anamsisitiza fanya haraka. Simu la Witi ilikuwa inaongea kwa nguvu kwa sababu zile simu za mganga tulikuwa tunaziweka loud, kila mtu anafanyaje? Anasikia. Basi Witi akakata simu akasema umesikia? Ndio huyo tunatakiwa tukafanyaje? Tukamchukue. Mimi nikakata simu kwa sababu nilijua Witi atasikiwa kupitia kwenye simu. Basi mimi nikazunguka nikawa namwambia Witi kamchote haraka kabla sijaenda kufungua nini geti kama ndo mwenyewe. Kwa sababu mimi imani yangu ilijaa ghafla. Kama huyu mtu kajua tulikuwa nje, nyoka kaja tumekimbia na ndani na ameona hilo swala kwamba sisi tumefanyaje?
Mchote nyoka ni ujasiri.
Tumekimbia. Hiki kitu ni serious. Si utani kama nilivyokuwa nafikiria. Na nikawa namwambia Witi kama kamchote, nikienda kufungua geti huyo mtu atamuua huyo nyoka na kama ndo muhusika itakuwa matatizo. Mtu mimi najibu message, yani namjibu yule message, nakuja kufungua. Yeye bado yupo tu pale getini. Mimi lengo la namchelewesha yule ili Witi afanye maamuzi, anamchota au anafanyaje. Witi akachukua mfuko ule wa kununulia mkaa. Kuna mfuko tunanunuliaga mkaa. Sio kiroba, ni mfuko tu ambao unaenda nao wanakuwekea mkaa, sijui sado, unakuja unawekea. Akamfunika yule nyoka. Mimi nikafungua geti, gari ikapita tena nusu akanyagwe. Gari ikapita, yule akatoka. Mimi nikamwambia Witi kimbia ndani, funga mlango na mdogo wangu, alafu fungua maji ya bafuni. Kwa hiyo alivyokuja pale tumepiga story mbili, kumeendaje, salama, vipi, safi. Mdogo wako yuko wapi? Alikuwa anapenda sana miwa, kwa hiyo alikuwa amemletea miwa na ubuyu. Nimemletea zawadi, nikamwambia yupo bafuni anaoga. He, mbona hatoki? Maanake yule angetoka, huyu angeweza akasema kwamba tuingie ndani, na mle ndani kuna Witi. Kwa hiyo mimi nikawa namwambia wale nikawa niliwaambia kwamba wasitoke mpaka mimi niwaambie yule mtu kafanyaje kaondoka. Shemeji yangu hatoki hivi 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 na hivi. Nikamwambia anaoga, muache, atatoka. Sasa yule nilikuwa najua tu ana haraka kwa sababu anapita on time anaondoka. Alivyoona yule anachelewa kweli akaondoka akatoka, mimi nikafunga geti. Tumefunga kabisa geti, tuna uhakika ndo tunajadiliana. Mimi namwambia kama ndo huyo mtu kamuona, mimi nikampigia simu. Kunaendaje sawa? Wewe una uhakika ndio huyo nyoka? Akasema ndio huyo huyo, si anataka mtoto. Mbona anafanya kazi yangu inakuwa nzito? Anakimbia nini sasa? Mtoto ndio huyo, amchukue amweke kwenye hizo kanga alizofunga funga. Mimi nikamwambia mchukueje? Amchukue nyoka hawezi kumuuma, amchukue yeye amweke. Mdogo wangu saizi hataki kuelewa hiyo story, anataka kuondoka kwanza.
Yaani ni haelewi kabisa. Mimi mwenyewe niko kwenye shoku kubwa, lakini yani sana yani kidogo inani interest kwamba vitu gani hivi. Mambo ya kuchota nyoka kumweka kwenye kanga. Yaani nipo na hofu lakini naona kama yani sijui kitu gani. Mdogo wangu yeye ndo anakuambia mimi naondoka. Yaani mkimuingiza nyoka ndani mimi nafanyaje? Naondoka usiku huu naondoka. Mimi nikamwambia Witi sasa unafanyaje? Witi yeye kakaa tu, kakaa tu. Ule mfuko ndo unacheza cheza, maana yake ule kiumbe pale chini anafanyaje? Ana move, ana move, move na ule mfuko kama unacheza cheza. Yule mganga anapiga tena simu. Mimi nakaa nangoja wewe umchukue huyo nyoka. Niko huku tu nangoja wewe umchukue huyo nyoka hapo mweke kwenye kanga, muache. Hawezi kukuzuru. Muda unazidi kwenda, Witi hataki kumsogelea wala nini. Mimi nikamwambia Witi, wewe umesema una shida ya mtoto, umetoa zaidi ya milioni 2 sasa hivi mpaka tunavyoongea hivi, umepoteza muda, una hatari ya mpaka sasa hivi wewe ndoa yako kuvunjika. Kama ni swala ni huyu nyoka, hebu mchukue mweke ndani, kwa sababu mimi pia nilikuwa tayari na wish kuona. Yaani mimi nilikuwa nilishaanza kuamini.
Ushaanza kuamini sasa kwa sababu mganga alizungumza vitu ambavyo yeye hakuwepo eneo la tukio, lakini alikuwa anaviona.
Kwa hiyo nilishaanza kuamini na nilikuwa nataka kuona itakuwaje. Witi kusogea hawezi. Tukasikia wale wakina Shukuru wanaongea. Mimi nikawa naambia wakina Shukuru wanapendaga kuja kupiga story hapa. Yaani hao ndo hawatambakisha kabisa. Kamchote. Mimi mwenyewe yani ni vijana ambao kwanza wanapenda.
Wazee wa kazi hao.
Yaani hata waitie mjusi au panya ndani kwako wanashangilia. Yaani ni tukio. Yaani wanaenda kula kabisa, wanafanya kila kitu chao, wanajua tunapanya nyumba fulani. Wanapenda matukio ya aina hiyo. Kwa hiyo nikawa namwambia wakina Shukuru.
Wakina Shukuru hao.
Nikamwambia huyo kama ndio mwanao, huyu mwanao anakufa muda sio mrefu. Labda kama hao hawaji huku kupiga story. Basi Witi akawa anakuambia sasa nitafanyaje, anaanza kulia. Nisaidie kumbeba, nisaidie kumbeba, nisaidie kumbeba. Mimi nikawa namwambia Karo, mdogo wangu yule akanambia Karo, mchukue nyoka mbebeni mweke. Sasa tukawa tushaanza kufanya utani. Kila mtu anamwambia mwenzie ambebe. Mimi nikapata wazo, nikamwambia twendeni tukachukue sepeto lile la kuchotea. Kwa sababu wanalihitaji lile kama la kuchota, la kuchanganya, chepe.
Chepe.
Tukachukue chepe kwa mwenye nyumba tumchote na mchanga wake. Sikuguswa hatutaki. Tukiwa tunawaza pale akina Shukuru ndo tunaanza kuwasikia wanajongea jongea. Ikabidi mimi niwafuate huko huko niwaambie mimi nataka chepeo na nataka nikafukue sehemu kwa ajili ya kuweka pads tuzichome kwa sababu tunafanyaga hivyo. Wakaenda wakanipa ile sepeto ya kuchanganyia. Nikaja nao nikamwambia Witi mfunue. Karo yupo mlangoni tu anatuangalia. Mtoe ule mfuko, akachukua kijiti akatoa ule mfuko. Mimi nikampigia simu ule mganga tena kabla, nikamwambia kweli wewe una uhakika na hicho kitu ambacho umefanyaje umekisema? Akasema mchukueni, mimi nipo Kiringeni na ni kwa ajili ya kazi yenu tu. Sasa ambavyo mnamwacha nje mgeni wenu nyewe mnataka mfanyaje? Kwa hiyo mimi nilikuwa na kama asilimia mbili mbili kwamba tuone itakuwaje. Kweli hapa kuna mtoto na kama kuna mazingira ya mtoto atabadilikaje? Yaani I was excited kuona. Mimi nikamwambia Witi toa ule mfuko. Alivyotoa mimi nikamchota na ile chepeo na mchanga, yani kwa sababu nimemchota na mchanga yani. Na afu sasa kama pale kwenye sepeto ndo kama anatoa toa kichwa, nikamdondosha tena chini. Akarudi tena chini. Alivyodondoka na kuna mlio anatoa kama s, s. Pale sasa ndo kila mtu akakaa pembeni.
Umemwangusha mtoto.
Tukamdondosha. Nilipomdondosha akawa anatoa toa kichwa afu anatoa ule mlio, mimi ndo hofu ikaniingia paka ngozi inasisimka. Yule anaendelea kusema mnamwangusha tu, yaani anapiga simu, anaongea.
Yaani kila kinachotokea anafahamu.
Kila kinachotokea anakiona. Sasa Karo akawa anasema huyu mtu yupo kwenye mti nini? Karo akaanza kumulika kwenye miti, kwenye fence, kule kwenye maua. Basi Witi akasema mbebe jamani, anaondoka. Yule nyoka akawa ni ile kudondoka ikawa kama imeisha mtifua, hata spidi ya kuondoka ikawa inaanza kuwa kubwa, na anafanyaje? Anaendelea kwenda. Mimi nikamwambia kwamba mimi nasikiaga ukimwekea nyoka mafuta taa, ukimtengenezea uzio wa mafuta taa avuki. Sijui kama ni kweli. Karo akasema mimi kusikia lakini sijui kama ni kweli. Mafuta taa pia ndani hatuna.
Yaani mfano kama kuna nyoka hapa, ukazungusha ile eneo mafuta ya taa, anakuwa hatoki.
Ukazungusha mafuta taa apiti wanavyodai.
Anaogopa mafuta au mafuta yanamzuru.
Mafuta taa nasikia ana mzuri. Sasa sijui kama ni kweli au ipoje. Sasa mimi nilivyopata ile idea mimi nikawaza kwamba tumzungushie kabisa ili kama tunafanya majadiliano marefu mpaka tukija kufikia mwafaka bado hawepo. Lakini nyoka akawa yani ile hali ya kumdondosha ilishamchanganya sana. Kwa hiyo anaenda huko anarudi, anaenda huko anarudi, mwisho akatulia.
Alivyotulia tena yaani muda huu inaenda kama saa 5 tunahangaika tu kuwaza tumbebe tumwache, tumbebe tumwache. Nikamchota tena na lile chepeo.
Mm.
Nilivyombeba namwambia Witi kafungue hizi nini yale makanga kayafungue, ili mimi nikija tu kabisa nifanyeje, nimimine. Karo anasema kwamba haya makanga tuyatoeni nje ndo tumweke kwa nje, msimpeleke wapi ndani.
Mm.
Na mimi nikaa nawaza bora alivyokuwa yupo nje akituzingua tutaingia ndani tutalala, tunavyompeleka humo ndani tunakaaje naye? Nikamwambia Witi kalete yale au madude ulikoambiwa umweke, kayalete nje, afu mimi ndo nimweke.
Mm.
Sasa hizo nimembeba na lile dude la kuchanganyia simenti, hilo sijui ndo chepe, ndo nimembebea na udongo, yani hivyo.
Chepe.
Yule akaleta nje, alivyoingia ndani kuja nje amefika tu anataka kuyaweka chini, simu inaita. Akamwambia huyo msimuweke nje, mpelekeni ndani. Kalo akatoka. Yaani nyoka anaingizwa ndani anatoka nje. Tukaingia paka ndani, pembeni ya kitanda hapa ndo palikuwa pana vitu vitu vya Witi, hapa kabati tukawa tumesogeza hapa chini, ametandika kanga, ametandika ile baby show, kaweka kanga mpya. Yaani kuna vifaa alitoka navyo mwenyewe anavijua. Kaweka pale, tukaambia ule nyoka ndo tummimine pale. Tukammimina pale. Tulivyomimina hahangaiki kwenda kokote. Ametulia. Mimi nikawa namwambia Karo, simu yangu ina chaji, wekeni kabisa full charge, mimi ni rekodi ili tukio. Tumekaa tumemwangalia kaka pale na yeye anachezesha tu kichwa huku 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 na huku. Witi akaambiwa mfunike mpandishe kitandani.
Mm.
Hilo swala ndo likaanza kuwa gumu pale. Mimi mwenyewe nikamwambia mganga, kwani hawezi kubadilikia hapa chini kwanza? Swala la kumpandisha kitandani tunampandishaje? Kwa sababu pale lazima angehitaji mtu aweke mikono karibu pale, tena lile dude la kuchotea lisingefaa. Kwa hiyo nikamwambia Witi, mimi kama nimemtoa huko kote, nimemfikisha paka hapo, malizie hilo swala la kumweka kitandani. Basi Witi kakakaa kakakaa, sasa yule mdogo wangu sasa akaanza kumuongelesha kwa ukali. Ushatuletea balaa yako mpaka saa hii, mweke hapo kitandani kama anakuwa mtoto akue mtoto mara moja. Tuendelee na mambo mengine. Na mimi nishamwambia kama hutaki sasa hivi mimi nikimtoa nje na mgonga masepeto namuulia mbali muda huu.
Mm.
Usiendelee kunifanya yani kwanza nachanganyikiwa, najipa ujasiri na nakuwa na mimi natamani kuona, lakini naona unaniangusha. Mimi nimekubebea nyoka wako, nimekuletea mpaka hapa. Wewe kumweka tu kitandani inakuwa changamoto. Kwa hiyo nikawa na mimi nishaanza nataka sasa, yani mimi nilikuwa nataka kumuonesha ile hali ya userious kwamba acha ujinga, tufanye hii kitu story iishe. Basi Witi kweli akawa na ujasiri, akamfunga haraka haraka, akampandisha kitandani. Akaambiwa akae naye pale kitandani. Sisi tuende wapi?
Mm.
Sebleni. Akafungua mlango, lakini aliambiwa azime taa. Akazima taa. Sasa sisi tunapata tu mwanga wa TV sebleni. Tukakaa, mdogo wangu alikuwa tayari ametandika godoro. Godoro ameweka godoro sebleni. Nikamwambia kabisa linyanyue ili nyoka akikurupuka huko tu mambo asije akawa mengi hapa tukashindwa kukimbia.
Mm.
Simamisha liegemeze upande mmoja. Tukang'ang'ana na godoro tukaiweka upande mmoja. Tuko standby by that time. Yaani mimi nimeshikilia kitasa cha mlango maana yani sijui humo ndani nini kinafanyaje kinatokea. Yaani mdogo wangu yeye amekaa tayari tayari kwa sababu Sultani aliikosa, ilikuwa inarudiwa sijui saa ngapi. Kwa hiyo kaka, si unajua sofa zipo hivi. Hakukaa kwenye sehemu ya kukalia, alikaa huku pembeni huku juu ya sofa. Tayari tayari.
Sehemu hizi.
Ehe, ndo alikaa. Na yani usawa huu, afu mimi nipo hapa, mlango huu hapa. Yani kukifanya ng'ee tu ni nje.
Mm.
Mpaka tukafika sehemu akaniambia geti kalifungue kabisa uliegeshe kidogo geti la nje.
Mm.
Na mimi kweli nikaenda kufanya hivyo kwa sababu wote tulikuwa tunaogopa sana.
Mm.
Honestly, yani tulikuwa tunaogopa sana hiyo kubadilika nyoka kuwa mtoto.
Mtoto.
Amekaa amekaa, imeenda kitu kaa saa 6 hivyo kasoro. Akampigia tena simu. Mwache hapo, enda. Enda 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 ukae na wenzio, mwache hapo, funga mlango. Akaja kweli akafunga mlango, tukakaa tukawa tunakaa. Witi ndo anasikilizia kwa mlangoni, lakini ya sisi yeye ni mlango wa chumbani, lakini sisi hata kusogelea tena huo mlango hatusubutu. Tumekaa tu stand by kukimbia.
Mm. Ikiwa bado pamezimwa taa sasa, giza
Kuna pamezimwa taa giza. Sasa kuna kitu kilitutokea, mimi mpaka leo sijui kukijua. Sijui ni tulisinzia, sijui ni kuna namna tulishindwa kujitambua, kitu kama cha dakika 15. Yaani kama ni usingizi sio usingizi, kama kupumbazwa sio kupumbazwa. Ile tunakuja kutamaki tunasikia ndani mtoto analia.
ghafla.
Ghafla.
Lakini ilikuwa imechukua kama dakika 15. Tunasikia mtoto analia ndani, mtoto kama wa mwezi mmoja hivi. Yaani sauti sio ya mchanga sana, ila mtoto mdogo. Ile sauti ilitukurupusha tukatoka ndani haraka haraka. Tulivyofika getini tunapahamiana, kumbe mwenye nyumba na mke wake walikuwa wameenda kwenye party, ndio wanarudi wakutana sisi tunakimbia na wenyewe wakakimbia. Yaani tukakuwa tunafuatana tunakimbia. Mwenye nyumba, mume wake na msichana wao wa kazi.
Wote wakaunga.
Sasa walivyotuona tunatokea getini mbio, wao ndo walikuwa mbele. Kwa hiyo wakarudi kukimbia. Vile sisi tulitoka huko ndani speed tukawapicha na wao barabarani, tukaenda huko mbele karibia na maeneo ya Magengeni.
Yaani wao ndio walikuwa wa mbele lakini na nyinyi mkawapita basi.
Yaani wao ndo walikuwa wanakaribia kuingia nyumbani na sisi ndo tunatokea getini. Kwa hiyo wao walirudi mbio, na huyo mama mwenye nyumba ni mnono, amenona, ni mbonge. Lakini alirudi na spidi. Sasa ile yani mimi kila nikikimbia naona kama ile sauti iko nyuma yetu ya huyo mtoto, yani kama inatufuata. Tukakimbia mpaka sehemu karibia na sehemu ya genge. Sasa tukaona watoto watashangaa. Hiki ni nini? Mwenye nyumba akaanza kutuita. Alikuwa anamfahamu sana jina la Karo. We Karo, mnakimbia nini? Yaani Yesu tumempita huko nyuma. Mnakimbia nini?
Anaulizia sasa mbele ya safari, muoga na yeye.
Ehe, mnakimbia nini? Nini shida? Baba mwenye nyumba anasema nini shida? Nini shida? Mbona mnakimbia? Si ukikimbia kwa kushtushwa, kuna vile unakuwa sijui unajisikiaje.
Una hema.
Unahema ghafla ghafla, kifua kama inawaka moto, yani unakuwa haujakimbia kwa willing yako, umeshtushwa. Hakuna kitu tunasema sasa. Tulikuwa tunafanya mazoezi, sijui tumemuona mtu, sijui nani, kila mtu anaongelea story yake. Na watu wanaongelea hizo story ni Karo na Witi ndo wanajingata. Mimi nilikuwa bado na hema, yani sijakaa. Bado sijakaa, yani kusema nimetulia ilikuwa bado. Akasema hao ni wakina Shukuru wanawachezea. Mama mwenye nyumba akasema ni kama ni wakina Shukuru leo watalala nje. Na mimi sasa ndo napata pumzi, nikasema itakuwa ndo wenyewe wameamua kutufanyaje? Kutushtua. Na mbona muwashi taa za nje? Kumbuka zile taa za nje tuliambiwa tuzime, taa za ndani tuzime tukae. Mbona mjawasha taa za nje? Tukasema sijui umeme umeisha hata hatujue. Umeme hujaisha kwa sababu ndani kwenu dirishani inaonyesha kuna mwanga ndani kama wa TV. Nendeni mkawashe taa, nyie michezo yenu mtakuja kutuua. Kwa hiyo mama mwenye nyumba akaamini kabisa ni wale wakina Shukuru wameamua kutushtua. Sasa wao wenyewe wameingia sasa, anashangaa sasa mbona hawa wanachungulia kwao hawaingii? Na huyo mama mwenye nyumba ana kanisa, ni mama mchungaji. Ni mama, yani mtu ana kanisa lake kabisa la maombezi. Akasema ngoja tufanyaje tuingie. Akaanza kuingia yeye Witi. Nikafuata mimi, akafuata Karo. Tumeingia getini. Geti tumelirudishia tu kidogo. Tunataka sasa tufungue mlango wa kuingia ndani kwetu. Ndo mtoto kelele imewamba, unajua imewamba. Ndo analia kwa nguvu kuliko vile tulikimbia. Tukafunga mlango tukarudi nje. Tumerudi nje, simu inaita ya mganga, inaita ndani, simu tuliitelekeza sebleni wakati wa kukimbia. Simu ya Witi inavyoita masaa tunajuaga tu ni ule mganga, kuna mtu anapigaga muda huo. Sasa nani ataendea simu sebleni saa hiyo? Nikamwambia Witi kachukue, tupate nini? Tupate maelekezo, wewe mtoto wetu, mtoto wako. Enda ndani kachukue simu. Sasa ikafika sehemu